Peter alikubali na akajitakasa. Alikuwa anasema ya kwamba sio mapenzi yangu, bali ni msukuma tu kunipata. Haleluya! Neno lako la mwisho litakuwa nini? Roho ametaja mambo mengi sana, mpaka amesema ya kwamba Yesu aliinama chini akasema, kama unajua hujawahi tenda dhambi, ukuwe wa kwanza kutupa mawe. Haleluya! Hapa wanaweza simama kweli? Kila mtu ataondoka. Haleluya! Yenye tulikuwa nayo jana pale, wakati ule mkutano ilikuwa inaendelea, pia Roho alipitia katika mmoja wetu akasema ya kwamba Mathayo 4:11, Shetani alimuacha, malaika akamshikilia. Chambo chambo, huyo ni nani? Huyo ni nani? Chambo. Sasa ukicheza jua ya kwamba hata yule mwizi alikuwa mkono wa kulia alisema mambo yake ya mwisho na akafanya namna gani?
Alisimama imara kwa kazi ya Mungu. Limkana haleluya. Wakati ametokea kwa mkono wangu na Joshua na hili na Henry, basi tukiwa tunaenda upande ule mwingine. Juzi nimeenda pale kumuona vile amekaa. Limkana haleluya. Nikasema acha niende nione huyu jamaa mahali amelala. Limkana haleluya. Basi nilipata jamaa amelala mahali pale, nikasema huyu jamaa kweli sasa ametuacha kweli. Nikamwambia hapana bwana Brown, njoo twende, njoo twende turudi nyumbani. Akasema hapana, yeye amekataa, tuwezi kurudi nyumbani. Yeye amefanya nini? Ameenda, yaani ametuacha. Limkana haleluya. Haleluya. Mirembe sio mwami. Yaani ula akobirwa sasa hivi. Yaani ula akobirwa sini akaba mukarani. Mukhana bwa ise ndirwasa nekhana khola sina. Ndirwasa. Olwanja kusinjira nembola bwana sasa hivi wirwasa makhuwa malayi kosi pe umalekho nase nambole sina. Limkana haleluya. Lakini khwayanzana zaidi. Limkana haleluya. Mirembe sio mwami. Kosiala mulayi. Bakhandi bamwesia promotion nacha diocese ya Bethlehem. Sialo mulayi. Khandi khwali khumwesia obulili. Salo mulayi. Limkana haleluya.
Bayayi.